Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa tukijikita na zile habari za mashariki mwake, maeneo ambako yanakabiliwa na machafuko ya vita vya kila mara, na kwa sasa tukizungumzia mapambano yanayoendelea baina ya jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaoshirikiana na wazalendo upande mmoja, upande mwingine wakiwa ni M23 AFC RDF jeshi la Rwanda. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, na kualika ufate mjadala unaoendelea muda kama huu kwenye Radio Le Messager du Peuple katika mji wa Uvira huko mkoani Kivu ya Kusini, ufahamu mwenyewe kinachoendelea kuhusu vita vya sasa, na kuomba wewe ambao bado huja subscribe, tafadhali kabla tuendelee, naomba usubscribe, yaani kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartage, kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu sisi, yaani mchango wako kwa channel yako hii pendelevu Kuna Nini News, na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Haswa unapo subscribe, yaani unapojiabone, utakuwa wa kwanza kila mara kuwa ukipata habari zetu mara tunapopanda hewani kabla ya watu wengine. Na bila ya kupoteza muda, moja kwa moja tunakwenda kufata nusu ya mjadala ambao unaendelea hivi sasa, kwa kuwa au kwanza mapema, ila fahamu moja kwa moja kinachoendelea kwenye mjadala muda kama huu kwenye Radio Le Messager du Peuple katika mji wa Uvira. Tega sikio.
Haya, habari mpya.
Bwana Mazambi, nashukuru kwa intervention ya mzalendo Andre ya Dunia yenye natoka kupatia pale population. Mungu ambariki sana parce que unazania kama watu wa mingi viko wanazania kama tungali mflagi ya kuacha l'État congolais ilale usingizi par rapport na situation iko napitikana mu plateau. Bwana mtangazaji, tuna félicite sana effort ya bazalendo beko wanafanya milima vraiment, kama sio ebo kama saa hii vraiment si wamoya tuko hapa kama tulisha kimbio makambi. Tunashukuru sana, na sisi kama mashirika za kiraia tuko tunaangalia nguvu yetu yote tufanye ili tulamushe conscience ya l'État congolais yenye saa hii ni gari ya ngoro, tuko taka tuisukume kwa kinguvu. Bwana Mazambi, vraiment tunashukuru sana kwa population ya Uvira, tunashukuru kwa bazalendo basha tuappuyer mu hii initiative ya kusema kama mardi kila mtu anabakia kunyumba, ni ville morte, kwa kuomba serikali aachane na vitu ya makoli kwa mudistraire Washington Doha. Jana balifanya nani balifanya juzi balifanya réunion ya urgence ya Conseil ya sécurité ya ONU, bakatoatoa vyabo pale ya kusema bakatoa ma décision fulani fulani juu ya kuona kama M23 bataikata mabawa me mipango yabo inabakia tu ile ile, kufanyisha maréunion, kuangalia njama ya kuattaquer Uvira, kuangalia njama ya kuattaquer mingine zingine za bakamata. C'est pourquoi bwana Mazambi tunalomba vraiment kwa population ya Uvira, Fizi, Mwenga, fasi zingine zote ijimobiliser, tuangalie gisi tutalamusha conscience ya l'État congolais vraiment, na masociété civile zengine zenye zilikuwa ziatuappuyer kuibe ituappuyer juu kesho tubakie kunyumba paka Kinshasa isikie kama vraiment venye vitu vinafanya juu ya Uvira na juu ya distraction viko nafanya kwa mzuri vraiment. Na njo ile tulikuwa tunasema kama tunalamusha conscience, kesho hakuna kazi, sio tubakie kuma nyumba yetu mpaka l'État congolais ifanye vitafanya ya oui.
Kwa nini bwana, mbele ya kufanya kitu hamkai chini muoneshane mambo ana kwa ana ili mwende kwa njia moja wote?
Vraiment bwana mtangazaji, na tunatoa attention parce que saa hii tutapata information kuko bacoordo fulani ma société civile biko akimbiona, bengine bashoza kimbiona bazalendo, bengine ni bacoordo ma société civile na basha kama basembeko kani wasemaji ya kizalendo, na kila mtu alokotaka makarata
Ausikie swali langu. Unajua kwamba mko tu na tabia ya kusema sana, msikie wengine.
ya kesho kwa activiste wote Uvira itakuwa mkichwa yao, parce que tulisha alerte déjà wa viongozi huko wenzetu wenye beko nataka
Nakuuliza, unanitoka kwenye mkono. Bwana Dunia Misi, Dunia Misi amefunga masikio ili asisikie swali.
Unaacha serikali itafanya kazi yake kesho, bwana mtangazaji.
Dunia Misi alionekana kujifungia masikio ili hali basi asisikie kwamba tunamuuliza nini ili atujibu. Ndio hivyo tena, amekuja mtu mwingine hapa. Halo,
Halo bwana Mazambi.
amka.
Parole politique wa wazalendo msini Kivu.
Habari yako?
Tunashukuru mzee Mazambi.
Haya.
Par rapport na mapya mzee Mazambi, coordination politique ya wazalendo inaendelea kuambia watu wote wa Uvira kwamba tuko concentré muhali ya kupambana na adui, tuko concentré muhali ya kupambana na kila wale ambao wako wanaendelea kupana mainformation za mbaya za uongo ndani ya maréseaux sociaux, ndani ya mumaligala uko nakutanisha watu kumaligala, wanaenda wanapana mahabari zenye zinapatia adui force. Même maréseaux sociaux nakutanisha mtu anakamata anatengeneza ka information, anaenda nakapitisha kuma mu maréseaux sociaux huku na kule, tuko so neko tu hapa hapa Uvira, neko tu hapa hapa Fizi, neko wapi kama wapi tu kama walimpatia nini hatujui. Alors tuko tuna travailler dans le cadre que tuende tuna fanya kazi kama gisi uliingia hapo tangu mwezi wa pili ya kusema kwamba Uvira, Fizi, Mwenga haitatomber jamais. Na adui ajue kwamba atarudilia mahali ambako alitoka, parce que normalement iko nafanya kazi ambayo haiko sahihi na sisi raia hatuitaki. Ya pili ni kusema kwamba bwana Mazambi que ville morte, watu wanasema ville morte, masociété civile zimoja, tuko na plus ya 15 structure kama ni 20 za masociété civile hapa. Mais kama watu wawili watatu wanaweza lamuka tu wanapenda kuimposer ville morte muvira yote mzima, na sasa nataka kuimposer ville morte muvira yote mzima au nom ya wazalendo, na wale wazalendo si kama bacadre politique hatukuvijua na hatukuvaambia wafanye hivyo na hatuvijui hata vraiment. Ile yote tunajikuta kwamba ni kutaka kutu
Yani inaonekana kwamba cadre politique ndio wanapaswa kuwa wanaongoza société civile, inabidi wawaambie ndio wafanye kitu.
Normalement kama unataka fanya.
Naona ameondoka namna hii na muda wetu nao unatoroka. Acha tushukuru huyu Mafikiri Foto Mkena Buhamba ba Germaine Nyota le grand chauffeur Katapila.
Huyu anakuya anaanguka mkilima déjà na vitu vinaharibika, tunaisha. Andre, mnasema nini? Tukimbie? Nitakiwa kuinformer tu watu ya kwamba hakuna shida yenye iko kumilima. Vita ilianzaka depuis le 13 ya hii mwezi Mwenga, mterritoire ya Mwenga, na M23 ilitoka na bataillon tatu njo nilikuya kucombattre nayo pour que itobolele eneo, parce que objectif kama kisi nilisemaka tena ilikuwa maintenant ni kuona namna gani watapita upande wa milima, sote wataenda kurejoindre wenzao Kageregere au wataendelea wafike Minembwe pour que wasonge waende upande wa Kalemie. Wakati walianza vita, ilibidi wazalendo benye bako dirigés na bagénéraux yetu kule kumilima, ambao mimi na féliciter en passant kwa kazi iko nafanya, wanatika kumuyema yo kumwanga damu yabo pour que agresseur asitukamate hapa. Bali bacontenir, yani balibapiga au point que katika vipande mbili, kipande kimoja kikaingia mumwenga ya forêt, kingine kikarudia kwenye walikuwa wanapigania ni muvillage Shalashala Nyabaleki. Benye balirudia balipata occasion ya kureplier mpaka kwenye walikutana wenzao. Bale benye baliingia habangetoka tena, habangerudia upande wa Mwenga, barudie bakutane wenzao biko upande wa ngambo ya pili, na habangeendelea Muitombwe pour que warejoindre benye biko banaenda Kageregere. Alors hii vita yenye iko nafanyika hapa depuis juzi samedi, dimanche mpaka leo, mpaka jana asubuhi, ni vita gani bwana Mazambi? Ni vita ya wale kile kipindi ile kipande kenye kilikatika kenye kinakosa fasi ya kwenda. Kwa sasa niko nabaambia habana ni munition inaisha inaisha isha, habana ni chakula, bako obligés balicommuniquer maintenant na Twirwaneho pour que baone kama banaweza kuya kubasaidia pour que batoke muforêt babakutane kwenye bako. Ndio maana balimobiliser Twirwaneho ikabouger kutoka upande wa Bijombo kote kwenye balikuwa balijimobiliser pour que baende batafute koma batatoa wenzao mwa ile forêt ya Itombwe. Zabampe makaingia mudanse, Red Tabara ikaingia mudanse, alors que mnajua, population najua très bien ya kwamba Red Tabara, FNL ni batu wanatumika na Rwanda.
Objectif yabo après kurater coup d'état ya 2015 hapa Bujumbura, bakakimbilia Rwanda. Rwanda akabapatia mafunzo, akabapatia na silaha, akabatia en contact na Twirwaneho ku niveau ya Uvira. Niko mnanisikia Mazambi? Uko unanisikia?
Ninakufuata.
Asante. Alors, objectif yenyewe ya vita yenye iko nafanyika pale haiko ya kukamata sema tafuta bakamate Bijombo, bakamate wapi, hapana. Objectif yenye ya vita yenye iko pale saa hii, bale Batwirwaneho banaenda kusauver wenzao wenye walipotea mu forêt. Huko nasikia wanakwambia oh, balikamata mwingine fulani kule yule balikamata, hakuna hata mwingine mwe likamatika. C'est vrai baliua watu parce que banasemaka nyoka na lumaka haiko juu ya njala na nyoka na lumaka juu ya hasira. Banaona batafia kule mu forêt, il faut maintenant batoke pour que baende bakutane na wenzao Batwirwaneho. Mais hapa niko naongea na population ya Uvira saa hii, na benye balienda kuwasaidia bale Batwirwaneho baliingia kwenda kusaidia wenzao, c'est vrai, mais nyuma bazalendo bakaenda banabafata. Je vous informe que au niveau ya Langala kulipanda plus ya 150 wazalendo hapa hivi, kulipanda plus ya 150 wazalendo. General Rumamo alikuwa anapigana nabo depuis le 15 kule, alituma basoda yake bakafika hapa leo pour que bapanda hapa yulo baende wasaidiane, basitobole hata njia moja. Donc ni vita yenye bale wenye balikuwa baipotea mu forêt bako wanatafuta njia kama batatoka pour que bakutane na wenzao basifie na njala kule. Na vita ya kusema que banakuya banataka tobola hapa, banataka kufanya nini, itakuwapezee watu na kubambia mulale na amani, hakuna problème. Wazalendo bako brigado, bako wanafanya kazi na FARDC iko na baappuyer kidogo kidogo, mais ninge interpeller tu conscience ya l'État congolais, siwezi maliza bila kufanya ile paske bako wanafanya maréunions kila siku wenzetu ya M23. Vendredi hapa juzi kulikuwa réunion Bagira ya Twirwaneho inaita babibi ya basoda, inaambia babibi ya basoda baambie babwanao benye biko Uvira bajitayarishe kugeuka bakuwe ba M23. Babibi bakabambia si hatuna babwana benye biko Uvira, babwana yetu bote baliendaka Rumangabo doko mliwaweka ku front. Mardi kulikuwa réunion Bijombo yenye iliitwa na bajeunes ya diaspora wenye libambiaka balitoka Etats-Unis kuya kudécourager Twirwaneho isiendelee na vita. Balikuwa na réunion Bijombo, baliita mutualité zote sauf mutualité ya Banyamulenge ndio haikuingia mu réunion. Banasema wakienda mu réunion wataenda bakamata mateka babauwe, alors que baliitisha réunion ni bajeunes ya Kinyamulenge benye wanasema kio wataki tena mambo ya vita, wanakia kutafuta amani. Est-ce que c'est vrai ni amani wanakia kutafuta? Hatuyue, mais dès lors que mtu anajitokeza kinatafuta amani, mumsikilize kwanza, mengine atafuata baadaye. Alors nitatu kuambia watu hapa yulu hakuna vita ya kututisha, ni wale wenye walipotea mu forêt ndio walikuwa wanatafuta njia ya kutoka mwa ile forêt basikufie mle na njala. Hakuna vita yenye itafika hapa Uvira, batu walale na amani, batu basitie roho yulu aseme tunataka kufa, tunataka kufa kitu mengine. Hapana, shida ni kwamba huko atafuta kama kurejoindre wenzao, mais na wenye walienda basaidia njia iko bloquée, hawawezi kutoka saa hii, na ndio maana mimi naencourager bote, kila initiative yetu nitakuya kusukuma serikali pour que apuye wazalendo, tutaiunga mkono, tuone kama Mungu anaweza kutusaidia pour que tutoke mwa hivi tukoemo ya ku kamatiwa mateka na baagresseur ya M23.
Haya, amsha watu,
Ile ndio ilikuwa message yangu kwa président wa commission ya suivi na plaidoyer.
amsha raia wa Uvira kwa ujenzi wa taifa.
Batu wajue tuko tunafuatilia, atuka hakuna shida, mambo iko sawa. Asubuhi njema kwa watu wa Uvira na mchana wa baraka kwa wote.
Asante sana Andre Badunia. Namna hii ndio tunamwamsha Bebe Shekibonde akiwa hapo nyumbani, licha kwamba amepotea kama shindano la mchanga. Halo.
Napiga simu kutoka Uvira.
Haya, karibu.
Ndio ni kupana d'abord pole kwa mwenzetu alipoteza bibi na watoto kwa hiyo incendie ya Kalemie, vraiment pole sana. Ya kwanza, bwana Mazambi, na peut-être hapana éclaircissement parce que naona ma intervention kwa mingi watu wanasema société civile, société civile, peut-être watu wako naelewa pako différence ya mouvement citoyen na société civile. Na ya pili, la préoccupation majeure ya shirika la kiraia ni kuleta serikali kufanya vitu iko malengo ya raia. Bien sûr, mukurespecter procédure, unaweza ongea kwa na macouches sociales zote ya watu, unawaambia voici wazo problème iko hivi, unaweza andikia kwa kiongozi, unaweza fikiria kumwona na vingine vingine nafuata. Donc nawaza kwamba batu ya Uvira wanajua nini tuko nafanya. Nitaka kuita bwana Mazambi kwa sababu Batu wanajua quelles sont les structures ziko natumika. Est-ce que pako mafai? Oui, bien sûr. Par exemple, la nouvelle civile tunaweza kuwa na maerreur, mais quand même Uvira napasha kureconnaître, Fizi napasha kureconnaître kama il y a des structures tangia zamani ziko natumika pour l'intérêt ya watu. Allô Mazambi?
Naam, nakusikia vizuri.
Voilà. Donc nilitaka tu kupana pression parce que jana nilipata na message mtu anaita Rubuga, oh, Kizuka, Muuzi, yeo ile mingine inakuwa na mikono ya M23. Nikwambia que ce sont des fausses informations. C'est comme ça que ennemi iko na profiter kutuma ma message za bongo bongo pour que kupanikie watu. Mais pour le moment, vraiment, la situation est tellement calme et là na félicité quand même détermination ya FARDC na wazalendo parce que par rapport na orientation tuko na wako. Mais mengine, bwana Mazambi, nikumbusha pengine washaisema ya kwamba leo sisi tunaendelea ma consultation, il faut kuongea na watu par rapport na quelques problèmes za ville ya Uvira sécuritaire, moyen plateau ya Uvira na Fizi na Mwenga, gestion ya province, ndio tuko naita batu wapane ma point de vue. Nitaka tukurassurer kwamba leo tena na 15 itakuwa kuligala Kavira, watu wakuye bengi kama kisi tulikuwa Kasenga, porque tukamate neno moja kisi tutatembea, kwa sababu nashukuru General Makanaki ashaitika matakuwa na General Rene na wengine washaitikaitika na quelques députés. Donc watu wakuye bengi pour que tuongee ya des questions de bagénéraux watajibia pale, bangine tutajibia na wengine watajibia, pour que tuangalie kesho sasa tutaamua kufanya une action ya kabambi ikuwe tulipasser mu consultation, parce que tukimaliza kuligala ya Kavimvira nawaza ke après 2 jours, 3 jours, kama Mungu atusaidia, kama nini haiavance, tutaweza kuwa mu niveau ya Kalimabenge pour kuendelea ma consultation. C'est ça l'action de la société civile. Après consulter batu, maintenant mutakuwa na une certaine liberté ya kuambia maintenant batu tulisikilizanaka hiki na hiki, tunaweza passer ma action citoyenne. Mais il faut kupréciser parce que batu wako nazana kama il y a des structures de la société civile inatumika par rapport na sécurité. Tuko naona bakubwa à tous les niveaux, on appelle les autorités à tous les niveaux kualerter. Naweza ambia batu petika wanakumbuka wakati M23 tugwane, donc armée rwandaise ilianza kudéborder mu niveau ya Mwenga kufika Muhuzi, ce sont des alertes za kabambi zilituma bale batu walirudia. Donc à notre niveau pako certaine responsabilité ya gouvernement congolais ili tuko endelea kusensibiliser, tuko naongea uraia kushika pako ni certaine faiblesse, mais ya maana kwanza tukuye tuongee pour que tuangalie ya kufanya pour l'intérêt ya Uvira, pour l'intérêt ya Fizi, pour l'intérêt ya Mwenga. Donc kwa wengi watu au nom de la nouvelle civile, raia yote tunailomba leo na 15 heures kuviana Kavimvira pour que tuongee. Nashukuru bwana Zambi, watoto ya Uvira.
Asante. Asante sana Mafikiri Masimango. Tuko nawe tu bega kwa bega. Namna hii ndio tunamwamsha huyu mbunge wa taifa Claude Misare.
Haya, mtazamaji pia msikilizaji, Kuna Nini News, kila mmoja amesikilia mjadala unaoendelea mapema asubuhi ya Jumatatu ya tarehe Agosti 25 mwaka wa 2025 kwenye Radio Le Messager du Peuple katika mji wa Uvira huko mkoani Kivu ya Kusini. Aliona masikio ya kusikia amejisikilia mwenyewe, na ni kufikia hapo sina cha ziada. Nimetua nanga kwa yale ambayo nimekuandalia asubuhi ya leo, na kushukuru wewe uliokubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Hadi tutakapokutana tena hewani, na watakieni nyote kila laheri.